Wa Shikushe, hamjambo? Mulembe, mulembe mno, mbuyamole. Wananchi, wakati umeenda na viongozi wengine ndugu zangu wamezungumza hapa. Sitachukua muda mrefu, nitazungumza kwa dakika chache sana, dakika 2-3, sababu tunaenda kule kwingine. Kwanza kabisa ninawashukuru wananchi kwa kuja vile mmekuja hivi na vile mmekuja tumekutana na nyinyi hapa. Mimi najiunga na yale mengine yote yamezungumzwa na ndugu zangu, hakuna haja ya kurudia hayo. Lakini nataka nichukue nafasi hii ya kipekee niwashukuru ndugu zangu wale kutoka pande hii ya Jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Huyu Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na kwa mimi ndugu yangu wa hata karibu sana Mheshimiwa George Natembeya, gavana wenu. Huyu George Natembeya tulifanya kazi naye tukiwa kwa serikali. Mimi najua hawa watu wenu wote, viongozi wenu. Mheshimiwa Wamalwa tulikuwa na yeye katika baraza la mawaziri, na huyu muungwana tumejuana kwa muda mrefu akiwa bunge. They are serious people, na yale ambayo wanasema ni ya ukweli. Tumekuja leo kushuhudia vile wanaendesha muungano wa pande hii ya Jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na tunawashukuru sana. Na kura hii ni safari ya kwanza kuungana pamoja na kuenda mbele, na mkiungana ni mfano mmoja wa kuleta taifa letu pamoja. Muungane hapa, muwe pamoja, tuungane pande ile tuwe pamoja, wale wengine wa pande ile ya Mlima Kenya waungane, alafu sisi zote tuunganishe nchi yetu zote tukiwa pamoja. Jambo la pili, wananchi munisikize kwa haya kabisa. Uongozi ni namna ya kutoa huduma kwako wewe kama mwananchi. Mimi nimekuwa kwa serikali vile Mheshimiwa Panyako amesema, vile Mheshimiwa Khalwale amesema. Hayo mambo yote mengine tuliyafanya nikiwa katika Wizara ya Elimu kama waziri wa elimu. Nilipita hapa wakati huo nikiingia kwa mashule hapa usiku na mchana kukoroga watu hapo wanataka kucheza na watoto wetu na kuiba mtihani. Tunataka kurudisha serikali ambayo inazungumza mambo ya maisha ya Wakenya. We want Kenya to work again, kwa sababu Wakenya wanataka nchi ambayo huduma inatolewa kwa wananchi, kwa sababu nyinyi hamupati matibabu vilivyo kwa sababu ya SHA. Na hao wanakaa wakisema kila wakati eti sisi tunafanya vitina tukisema SHA haifanyi kazi. Sasa nyinyi ndio mko kwa ground. Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Inafanya kazi SHA? Nionyeshe kama mnasema ukweli SHA haifanyi kazi, wale ambao asante sana. Tulikuwa na Linda Mama hapa imezungumziwa. Tulikuwa na Edu Habia ambayo tulileta wakati ule tulikuwa kwa serikali, haiko sahihi. Na Januari hii inakuja, tukifika Januari, haya maneno ya kutoa na kupunguza capitation. Nyinyi wazazi ambao mko na watoto wanaenda day schools, mtaitishwa shilingi 9,000 zaidi. Kama uko na watoto wawili utalipa shilingi 18,000. Hayo ni maneno mtaweza kweli? Ndio tunasema hawa wangwana, kazi ya kuongoza nchi yetu imekuwa ngumu kwao, kwa sababu tulifanya haya maneno, tulikuwa na free primary and secondary education, tulikuwa na Linda Mama, tulikuwa na hii maneno ya Edu Afya. Ndio tunataka hii maneno irudishe. Mwisho na pointi yangu ya tatu, mimi nilikuja hapa kwa sababu ninamjua huyu muungwana wenu, huyu candidate yenu huyu Panyako. Wakati tulikuwa kwa serikali tulikimbizana na yeye kidogo akiwa kiongozi wa wafanyakazi wa sekta ya afya. Ni mtu anajali masilahi ya wafanyakazi hakika, na ni kweli vile anasema, akipata nafasi hii atashughulikia haya maneno ambayo tunazunguka nayo hapa. Kwa hivyo ninawaomba vile mumeombwa na wale viongozi wengine, tunaweza kuongea hapa mpaka usiku kucha, lakini mjue kwamba siku ya Alhamisi tarehe 27 unakata kauli kuhusu maisha yako wewe, sio maisha ya mtu mwingine. Tumeelewana wananchi? Unaweza kupewa pesa na mtu, lakini ukumbuke kwamba hiyo pesa sio namna ya wewe kuishi maisha yako. Tunataka wananchi wetu waishi maisha ambayo ni ya heshima, lives of dignity. Si eti kuja kuwekwa hapa mnapewa pesa, baada ya siku hiyo ya kura kila mtu anapotea. Vile hao walidanganya watu wamepotea, wanaendelea kupora nchi pale na kujitajirisha, na wale watu wanaumia ni wananchi nyinyi, ama namna gani?
Sasa tafadhali ninawaomba kwa unyenyekevu wananchi, tuzingatie na tusikize vile hawa viongozi wanazungumza, hawa ndugu zenu wakiwaambia tafadhali sisi zote tukae pamoja, Wakenya wa pande hii pia tuhakikishe kwamba tunakaa pamoja na tunaenda barabara moja. Mimi nawaombea mema na ninawahakikishia tutakuwa pamoja, tutashikana na hawa ndugu zangu vile wamesema, na tutaendelea kuyazungumzia maneno haya, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu pamoja na sapoti yenu tutapata nafasi ya kuunda serikali mpya ambayo itarudisha Linda Mama, ambayo itafanya mambo vile inatakiwa kufanya kwa ajili ya manufaa yako wewe mwananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa hivyo tuweke amani, tuamuke asubuhi na mapema siku hiyo tupige kura na tuhakikishe kwamba tunalinda usalama. Sisi tutii sheria, lakini tunawaomba wale wa serikali nao pia watii sheria, kwa sababu sheria sio ya watu wa opposition peke yao. Sheria ni ya sisi wote, watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wasipotii sheria, they will lose the moral authority ya kuambia sisi tutii sheria na wao wanakaa wakivunja sheria. Na mwishowe, ile maneno mliona kwa press conference tulitoa jana kupitia kwa Kalonzo Musyoka, IEBC, mnaona vile watu wanaongwa mkiangalia. Hivi ndivyo mambo ilianza huku Tanzania, alafu usalama ukazorota, shida ikaingia kwa sababu ya kutotii sheria. Wale wanasimamia uchaguzi wako hapa wote na wale wananisikiza, muelewe kwamba mkifanya mapendeleo na mkiangalia upande mwingine wakati serikali inavunja sheria, you are contributing to anarchy yourselves. Mimi nawashukuru, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutarudi hapa siku ingine, tukae vizuri, tuzungumuze na tusikizane na tuelewane vile tutaweza kutembea safari. Lakini nawaomba musisahau na msituaibishe tafadhali sisi hapa. Mupigie huyu Seth Panyako kura, tumekubaliana. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, tukaribishe Mheshimiwa Natembeya.
Asante sana bandu bekwe Mulembe, Mulembe lundi muli balamu. Sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ile kazi ambayo imetungojea tarehe 27 mwezi huu, juma lijalo, ni kazi ya muhimu sana. Nyinyi Wakabarasi, Mwenyezi Mungu amewapatia kipaumbele, nafasi ya kwanza kudhihirishia Wakenya ya kwamba Mluhya ataenda kuongea na sauti moja. Watu wetu wameumia miaka nenda miaka rudi. Hata hapa Shikuze saa hii nikiuliza kwamba mtu mwenye ana shilingi 50 asitoke hapa, ni wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Mimi najua tangu jana mtu akule sapa, kuna wengine hawajakula chochote, wako na njaa, si ndio? Iko watu wanapita kwa hoteli, iko na chakula, lakini kwa sababu hana pesa anakula kwa macho, si ndio? Hiyo umaskini ambayo tuko nayo